Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ni kama tulivyoahidiana kwamba leo tutakuwa na somo letu ambalo tuliweza kuliandaa kwa muda mrefu tu, wala sio surprise, maana tuliahidiana na tukaandaa somo ili leo tupate kufundishana. Kwa hiyo kabla tujaendelea na somo letu, tutakwenda kwa maombi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana. Asante Jehova uishie mahali pa juu mbinguni. Tunayo kila sababu ya kulisifu jina lako, maana unaendelea kuonekana na kutukuka kwetu. Mungu wetu na Bwana wetu, tumekuja mbele zako tukitanguliza Bwana wa rehema, utuhurumie, maana sisi ni wanadamu. Tumefikiria mengi, tumetamka mengi, tumegusa mengi na tumekanyaga yasiyofaa mbele zako. Tunasema Bwana wa rehema, utuhurumie, utusamehe. Bwana, tunakualika muda na wakati kama na huu, uje useme na wana wako kama ilivyokuwa kusudi kwako mchana wa leo au jioni ya leo kuwa mbele za watumishi wako. Basi Roho wako Mtakatifu atufundishe kile ambacho umekusudia kuwa chakula kwa ajili ya wana wako jioni ya leo. Tunaamini kwamba Bwana mwenyewe utakuwa pamoja nasi kupitia jina tukufu la Kristo Yesu aliye mwamba na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Asante sana. Tufatane kwa makini, maana somo letu ni nyeti sana, tena ni fupi tu, ila tutajaribu kuingia kwa undani zaidi. Somo letu tunasema kwamba kujitambua katika huduma. Kujitambua katika huduma. Hapo nyuma niliweza kufundisha kwenye somo la kijana andaa historia ya maisha yako, niligusia sana kujitambua kimwili, sikugusia sana kujitambua kiroho. Na kwa wale ambao walikuwa pamoja nami, najua walielewa na walijifunza nini nilitaka nimaanishe au nini Roho wa Mungu alitaka kuzungumza na wana wake. Kwa hiyo jioni ya leo ningeomba unifuate kwa makini na kupata kuelewa kile Roho wa Mungu anachotaka kukifunua kwetu sisi wanadamu. Asante sana. Kujitambua, tukiangalia vizuri, kujitambua ni hali ya mtu kujifahamu yeye mwenyewe au kujua utu wake. Unajua watu wengi wanafikiria kujitambua ni kule kujua kufanya kwamba akifanya kitu ni kibaya na kufanya kitu ni kizuri ndo kujitambua. La hasha. Kujitambua, unajua kujitambua ni mtazamo wa wazi wa utu wako. Haleluya. Ikiwa ukiangalia pamoja, kujitambua ni pamoja na udhaifu, kujua udhaifu ulio nao, pamoja na kujua mawazo yako, imani yako iko wapi. Na hapo ndo tutakapokwenda kuzamilia zaidi sana kwenye kujitambua na kujua udhaifu wako uko wapi na unatakiwa usimame wapi baada ya kutambua wapi palipo udhaifu wako. Nilitaka kuzungumza hili kufatana na nini? Watumishi wengi wanashindwa kutambua, wanashindwa kujitambua katika huduma walizo nazo, kwanza kwa sababu ya kutokujua wao wanafanya au wanayo madhaifu. Tunajikita sana kwenye maswala ya kumtanguliza Mungu au kumshirikisha Mungu hata kwenye dhambi zetu tunazozifanya, kwa sababu ya kuficha madhaifu tuliyo nayo na kwa sababu ya kutokujitambua katika madhaifu tuliyo nayo. Na hiyo ni hasara kubwa ambayo tuko nayo katika ulimwengu wa leo kupitia watumishi, kwa sababu ya kutokujua ni wapi palipo madhaifu yao na kuweza kuyafanyia kazi. Haleluya, wana wa Mungu. Kujitambua ni hali ya kujua misukumo au hisia zako wewe mwanadamu. Kwa hiyo tunashindwa, watumishi wengi wanashindwa kujizuia katika hisia zao, katika misukumo ya hisia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokutambua madhaifu walio nayo.
Tusome Timotheo, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo, sura yake ya pili mstari wa 15. Tusikie neno linasemaje. Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo wa Paulo kwa mtume Timotheo au kwa kijana Timotheo, sura ya pili mstari wa 15, neno linasema hivi: jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Hili ni jambo mojawapo ambalo tunatakiwa tulijue katika kujitambua katika huduma. Kwanza unatakiwa ujionyeshe, unatakiwa ujulikane na mataifa kuwa umekubalika na Mungu. Lakini mataifa wanashindwa kuelewa kuwa umetambulika au wewe umekubalika na Mungu. Ni kwa sababu gani? Ya kutokujitambua kwako. Kwa sababu ya nini? Ya kuweka madhaifu yako na kuyaweka pamoja na Mungu. Yaani tunaweka madhaifu yetu kuwa tunashirikisha Mungu kwenye madhaifu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Namaanisha nini? Utakuta mtu anafanya kosa au mtu anafanya dhambi, lakini huku anamshirikisha Mungu kwenye lile kosa, kusema kwamba, nichukue mfano wa mtu anayekwenda anafanya huduma, yeye ni mchungaji au yeye ni mtumishi, ni mwimbaji, anajua nikifanya hili ni kosa, lakini anapokwenda kufanya kile kitu kama kosa, anatanguliza kusema kwamba Mungu anisaidie. Ina maana anamshirikisha Mungu kwenye dhambi anayokwenda kuifanya na ambayo anaijua yeye anafanya dhambi. Watumishi wengi tuko hivyo, tumekuwa tukiyaweka madhaifu yetu mbele sana na kushindwa kujua kuwa sisi tumefanya au tuna madhaifu. Na watumishi ambao wajitambui katika madhaifu yao ni watu ambao wanaona sana madhaifu ya wengine. Ni watu ambao wanakuwa rahisi sana kupiga vita madhaifu ya wengine, lakini huku nyuma madhaifu yao hawafanyi nini? Hawayaoni. Bwana Yesu atuhurumie sana. Unaambiliwa kwamba wawezaje kutoa boriti lililomo kwenye jicho la mwenzako na wakati wewe vya kwako haujavitoa? Kibanzi kilichopo jichoni mwako haujakitoa, unaanzana na vya mwenzako. Vya kwako hauvioni, lakini unapoangalia vya mwenzako unaona sasa yule ndo amefanya makosa sana, yule ndo amefanya sijui dhambi kabambe sana. Kwa sababu ya kutokujitambua kwako, leo umetawanisha kondoo kwa sababu ya kutokujitambua kwako. Leo hii ni wangapi walikuwa wamekuzunguka, wamekwisha kwenda pembeni, wamekwisha kukimbia? Ni wangapi uliokuwa unawaita ni mashabiki wako, lakini kwa sababu ya kutokujitambua kwako wale mashabiki wamekukimbia, wameenda sehemu zingine, wamekwenda kushabikia wengine. Ni kwa sababu umeshindwa kusimama na kujitambua kwenye huduma yako. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tukiangalia vizuri kwenye somo letu hili au kwenye kitabu hichi tulichosoma cha Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15, anaendelea kusema mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari. Katika huduma tumekuwa watu wa vimasababu vingi vingi sana. Tumekuwa watu, yani mtu anapokuja kukushauri, mtumishi wa Mungu anapokuja kukushauri, unakuwa na vimasababu vingi vingi sana. Unakuwa mwingi wa masababu. Yaani kwenye hii Biblia, ngoja niwaambie kitu kimoja. Kwenye Biblia kuna maneno mengi. Kwenye Biblia kuna maneno ambayo yanahitaji tafakuri na tafakari. Kwa hiyo usipokuwa makini kuitafakari Biblia, umekuwa tu ni mtu wa kuisikiliza, wa kuchukua Biblia, kuisoma na kukariri yale yaliyoandikwa pasipo kuyatafakari.
Utakwenda kupotesha watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini niseme hivi? Yaani unapokwenda, tunakutana na changamoto kwa watumishi. Unapokwenda kumshauri mtumishi mwingine ambaye anajiita yeye ni mtumishi au ni mtume wa Mungu, unapokwenda kumshauria katika makosa au madhaifu aliyo nayo, wanachokwenda kutanguliza kuongea au kusema, wanatanguliza kusema kwamba maandiko. Wanaanza sasa kukuletea maandiko, na wanapokuletea maandiko wanaanza kusoma vice versa ya yale maandiko ili wajipatie nafasi. Na ndio pale nimesema kwamba utakuta wengine wanajikita kuficha madhaifu yao kupitia maandiko, na wanaficha madhaifu kupitia maandiko. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuelewa maandiko matakatifu. Kwa sababu ya kutokuelewa maandiko matakatifu, utakuta mtu anajiwekea, anajitolea sababu, anajitetea, na yeye anatoa verse biblique. Lakini ukiangalia vizuri na ukitafakari na ukimfafanulia hiyo verse biblique anayoitoa, atajikuta amefanya nini? Ameshikwa. Na akishajitambua au akishatambua ameshikwa, wanatafuta namna zingine. Yaani utasikia mtu, kuna watu nilikwenda kuwashauria kuhusiana na hizi huduma za uimbaji. Yaani unakwenda kumwambia mtu hiki na hiki unachokifanya ni kibaya mbele za Mungu, anakujibia kwamba mbona wakina fulani waga wanafanya hivi. Kwa hiyo kuna watu wengine wanafanya huduma kwa kutokujitambua, wanafanya huduma kwa sababu fulani anafanya hivi, lakini hawafanyi kwa sababu Mungu anataka wao wafanye nini. Bwana Yesu atuhurumie sana, wana wa Mungu. Ningetamani somo hili, yeyote ambaye anajijua yeye anakuwa ni mtu wa copy and paste. Yaani yeye ni mtu wa kufanya huduma zile za kuiga. Yaani anaishi maisha ya kusema kwamba mimi nafanya hivi kwa sababu fulani alikuwaga anafanya hivi, nafanya hivi kwa sababu fulani anafanya hivi. Ndugu yangu, najidanganya, haujitambui kuwa wewe ni nani. Ila ukiishajitambua kuwa wewe ni nani, ukiishajitambua Mungu anataka wewe kuwa nani, ukijitambua kwa nini Mungu aliweka huduma hiyo au karama hiyo ndani yako, hauwezi ukafanya kitu cha kusema kwamba naimba hivi. Au nichukue mfano wa waimbaji wanaovalisha mabinti vimasuruali kwenye video zao. Utasikia ukienda kumshauria na kujibu kwamba mbona wakinwa wanafanyaka hivi. Okay, yule ni mkinwa. Wewe imani yako imekufundisha nini? Au Mungu unayemwabudu au Biblia unayoisoma inakufundisha nini? Lakini utasikia mtu anakwambia mbona nyinyi sijui Wabembe wanatumikisha lugha hii, mbona Wabembe mnajifanya mnaokoka sana. Okay, ndiyo tumeokoka maana tumeokolewa, tunaokoka maana tunajitambua. Lakini utasikia mtu anakwambia mbona nyinyi Wabembe mnajifanya mnaokoka sana, mbona Wakinwa wanafanyaka hivi. Wale ni Wakinwa, wana mapokeo yao walioyapokea. Wewe ni nani? Je, wazazi wako, tuchukue mfano, wazazi wako waliishi maisha gani? Wanaokoka. Wengine wazazi wao mpaka sasa hivi ni wachungaji. Lakini utakuta mwanamke au mdada au mvulana anapokwenda kufanya huduma, anakwenda kinyume na maadili ambao wazazi wake walimkuza nayo. Anaanza kuishi maisha sasa ya kusema kwamba Wakinwa wanaishi hivi, Wakinwa wanafanya hivi, lakini yeye hayupo hapo, hajitambui. Lakini ukijitambua huduma yako au kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako hakitokani na Wakinwa, hakitokani na Wabembe, hakitokani sijui na Warega, hakitokani na Wamusha, hakitokani na Waluba. Kinatokana na Mungu aliyekuumba, kinatokana na Mungu aliyekiweka ndani yako. Kwa hiyo unatakiwa uenende sawasawa na mapenzi ya Mungu. Usiwe mtendakazi wa masababu. Fanya kazi kadri Mungu anavyotaka wewe kufanya kazi.
Usiwe mfanyakazi wa Mungu au katika shamba la Bwana unakuwa na vimasababu sababu, na vimasababu hivyo ndivyo vinavyorudisha huduma zetu nyuma. Vimasababu hivyo ndivyo vinavyosambaratisha watu makanisani. Vimasababu hivyo ndivyo vinavyosababisha wengi wanashindwa kusimama kwenye msimamo katika huduma. Kujitambua katika huduma. Wakina mama wengi wamechaguliwa kufanya huduma, lakini kwa sababu ya kutokujitambua kwa wakina mama makanisani, na ndiyo maana hata kwenye makanisa mengine wanarudilia au wanakwenda kushikilia au kukariri vimasomo au msomo ule ulioandikwa kwamba mwanamke asisimame hata kwenye madhabahu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya wanawake mpaka leo wengine hawajajitambua katika huduma makanisani. Yaani utakuta mama kanisani anakuwa ni Mkristo, lakini huku mitaani ana vimoja vimasifa vya ajabu ajabu. Yaani inajikuta hata sisi wachungaji tunashindwa kuwakabidhi au kuwapa mahuduma kanisani. Kwa sababu gani? Inakuwa ni kero kwa mataifa, wale mataifa wanaotuzunguka wakikwazika, wakikereka na kile tunachokifanya. Kama ni watu ambao wanakuwa wa kwanza kujua mizaa katika huduma, maana wao wanafanya mizaa. Nataka mjue hivi, usishangae mtu ambaye haendi kanisani anakuambia wewe unafanya mizaa kanisani. Wale ni watu wanaojua kwamba mizaa mnaifanya, maana wao ile mizaa ndo wanaoifanya. Kwa hiyo hata na wewe ukitoka huku kanisani unakwenda kule kwenye wako unafanya mizaa, wao ndo watakuwa wa kwanza kutuambia unafanya mizaa kanisani. Tujitambue wamama, ili tusimame kwenye huduma. Tumeitwa sisi, nyinyi ni jeshi kubwa. Wamama mmeitwa ni jeshi kubwa. Angalieni mifano mnayotolewa ya wakina mama waliosimama kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa uonyeshe umuhimu wako mbele za Mungu. Unatakiwa uonyeshe umuhimu wako mbele za Mungu. Mungu alikuumba, alikufanya wewe kuwa wa thamani, lakini tunajishusha thamani zetu mbele za Mungu kwa sababu ya kutokujitambua. Kuna watumishi akifanya kosa, anapokwenda kuambiwa kwamba unatakiwa ujitambue, unatakiwa uombe msamaha, unatakiwa uanguke ili watu wafanye nini? Wakusamee, ili madhabahu watu wakusamee. Yaani utajikuta mtu anatanguliza kwanza utakatifu wake mbele. Yaani utajikuta yeye anaonekana kwamba mimi fulani, mimi mbona ni mtumishi, mimi ni mwinjilisti, mimi ni mchungaji, mimi ni mwalimu wa kanisa, siwezi nikakosea. Mbona wapo walimu wa kanisa na wachungaji wachawi? Mbona wapo wamama wa maombi wachawi? Wapo sijui wanani wazinifu, wapo wengi. Yaani utajikuta wengine wanasema kwamba, wanajificha kusema kwamba yeye anaposimama kuhubiri watu wanabarikiwa sana. Yeye anaposimama kufanya huduma yoyote, sijui kuombea watu, watu wanapona. Sawa, kuna karama na wokovu. Ipo karama na wokovu, na ndiyo maana hata wafumu wanaponya. Ukienda wapi wanaponya. Kuna watu wamefungua vyumba vya maombi na ni wachawi, na watu wakienda kwenye vyumba vyao vya maombi wanapona. Kwa hiyo kuna utofauti wa karama na wokovu. Kwa hiyo kusimama kuhubiri hapa kwenye madhabahu sio sababu au sio elezo ya kusema kwamba mimi nimeokoka. Kuna utofauti wa kubariki watu katika kuhubiri na wewe umeokoka, na kuna utofauti wa kubariki watu na wewe umefanya nini? Haujaokoka. Ni karama tu inayofanya kazi ndani yako. Kuna karama zinazobariki, na ndio maana wale wenye karama zinazobariki na ndani yao hamna wokovu wanaitwa ni daraja, daraja za kuvusha watu. Kwa hiyo ukijikuta wewe ni mtenda dhambi na unajijua wewe ni mtenda dhambi, lakini unafanya huduma na watu wanabarikiwa, wewe tayari jiandike kwenye orodha ya vimadaraja.
Yaani wewe tayari ujiweke kwenye orodha ya wale madaraja. Maana usishangae, Biblia imesema kwamba wengine watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Yesu, na wengine wataponya kwa jina langu, lakini sio mimi, sio nani, sio ye Yesu. Na wengine watafanya nini? Watahamisha milima. Wengine watahamisha milima, wengine watanena kwa lugha. Lakini ukiangalia vizuri, hao wote watakaonena kwa lugha, watakaohamisha milima, watakaoponya wagonjwa, lakini ndani yao kama hamna wokovu ni bure, madaraja tupu. Na nini kinachokufanya uitwe daraja? Ni kwa sababu haujitambui katika huduma unayokwenda kuifanya, haujitambui katika chaguo uliochaguliwa na Mungu. Wokovu umekosekana ndani yetu. Na ndiyo maana ukiangalia kwa siku za leo, watu au wachungaji au wahubiri wanaopata watu wengi au maviewers wengi ni wale wanaohubiri katika mambo ya toa utabarikiwa, pokea, wanaobarikiwa sijui. Wewe mwenyewe unakwenda kuniambia sijui pokea baiskeli utabarikiwa, utapata kinga, sijui utabarikiwa utapata sijui gari. Mimi mwenyewe gari sina, nitakwenda kukuambia upate gari na wakati mimi mwenyewe gari sina. Yaani utasikia mchungaji anasimama, utapokea, utapata nyumba. Nyumba mimi mwenyewe bado nyumba ninayo ni ya kurenti, ya kukodi. Unaishi kwenye nyumba ya kukodi afu unaenda kuambia watu, kudanganya watu eti wapokee manyumba. Hizo nyumba wewe unapokeza mabriki. Yaani utajikuta sasa watu hao ndo watu wanaoonekana sasa ni wachungaji. Ukiangalia majority ya mahubiri au ya mafundisho yanayokwenda kufundishwa kwenye mitandao ya kijamii, mafundisho mengi na yanayopokelewa na watu na ambaye anapata comment nyingi, utakuta ni hayo mafundisho ya hivyo, mafundisho ya watu kusifiwa. Lakini siko hapa kukusifu, niko hapa kukuambia okoka, achana na dhambi, mtafute Mungu, dhambi inaua. Unaweza ukawa unaishi ukafikiri kwamba wewe ni mzima, kumbe umekwisha kufa kwa sababu ya dhambi unazozifanya. Unaweza ukaishi ukajikuta kwamba una mwili mkubwa. Unaweza ukaishi ukajikuta kuwa wewe unaendelea kunawili, mwili wako unaendelea kung'aa. Lakini nakwambia ndugu zangu, nakwambia ndugu yangu, unang'aa lakini tayari umekwisha kufa. Unaishi, unatembea lakini tayari umekwisha kufa, kwa sababu ndani yako wokovu hamuna. Ukijitambua, na mtu anayejitambua katika huduma lazima wokovu iwepo ndani yake. Tusome Danieli 3:16 hadi 17, tusikie neno linasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma kitabu cha Danieli 3:16 hadi 17. Okay, Danieli 3:16 inasema hivi: Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia. Hawa ni vijana ambao walijitambua na walijua wokovu wao mbele za Mungu. Walimwambia nini mfalme Nebukadneza? Walimwambia hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Yupo Mungu atakaye kwenda kujitambulisha. Mungu tunayemwabudu sisi, tunayemwamini sisi, ndiyo jibu kwa hili ambalo wewe unakwenda kuliongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Walijitambua, na kwa sababu ya wokovu walio nayo. Ukiangalia mstari wa 17 anasema yupo Mungu tunayemwabudu ndiye atakaye kwenda kutuokoa katika tanuru la moto. Yupo Mungu tunayemwabudu ndiye atakayetuokoa katika tanuru la moto.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia vizuri hawa vijana watatu, Shadrach, Meshaki na Abednego, walijitambua, na baada ya kujitambua walisimama kwenye msimamo wa wokovu wao. Wengi tunakwenda kubatizwa na kusema kwamba tumemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu, tumeachana na shetani na mambo yake yote, sawa. Lakini baada ya hapo tunaendelea na tunarudilia yale yale ambayo tumeyakana mbele za Mungu, kusema kwamba tumeachana nayo, na ndiyo maana tunashindwa kumrudilia Mungu. Inakuwa yani, unasikia mtu anasikia aibu ya kuomba msamaha, unasikia aibu ya kuomba msamaha. Hakuna kitu Mungu anapendezwa nacho au hakuna kitu ambacho Mungu anakipenda katika maisha yetu sisi wanadamu kama kujitambua na kuomba toba au kuomba msamaha. Tujifunze kwa Daudi. Daudi alifanya madhambi mengi, alifanya makosa mengi mbele za Mungu. Lakini kitu kimoja ambacho Mungu alimpenda Daudi, alikuwa ni mwenye kujitambua. Daudi alikuwa akifanya kosa au akimkosea Mungu, alikuwa ni wa kwanza kujitambua. Baada, yani unakuta anakwenda kushauri. Ukiangalia vizuri, Jonathan alipomwendea anamwambia Daudi, anampa mfano, ikiwa kuna mtu ana kidogo ya hivi na kuna mtu mwingine ana mengi ya hivi, sasa utakuta yule ambaye ana mengi anakwenda tena anachukua ile kidogo ya yule aliye na ile kidogo, tena anajitwalia kile, na huyo mtu Mungu anachukizwa naye. Daudi anauliza, anasema kwamba huyo mtu hafai na anapaswa kuuawa. Wanamwambia, na huyo mtu ni wewe Daudi. Mimi hona ulifanya hivi na hivi na hivi. Cha kwanza Daudi alikimbia mbele za Mungu akasema, Bwana unirehemu, maana nimejitambua, nimeyatambua mimi makosa yangu. Daudi alikuwa ni mjanja, alikuwa akijua, akijitambua huduma aliyo nayo au kazi aliyo nayo. Kikubwa alikuwa anajitambua kusema kwamba nimekosea, Bwana unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, maana nimeyatambua mimi makosa yangu. Ndugu zangu wachungaji, watumishi, wainjilisti, waimbaji, especially waimbaji, tunashindwa kuanguka mbele za Mungu kuomba msamaha. Unakuta mtu ametoa wimbo mmoja tu, amekuwa trending on Facebook, on YouTube, huyo amekuwa yani ni kila kitu. Utasikia mademu, yeye ndo wa mademu sasa, kwa sababu ya kawimbo kamoja aliko katoa kwenye YouTube, anakuwa sasa yeye ndo wa mademu wengi, sijui mabinti hivyo hivyo. Wanapotoa wimbo mmoja wamepanda mabega, hawataki hata kuongea na wazazi wao manyumbani, wengine hawataki hata makaka zao, wanaonekana sasa ndo hawafai. Yaani wewe umetoa tu ni wimbo mmoja tu YouTube, tena wimbo wenyewe umeandikiwa, lakini unapanda, hautaki tena kushaurika, hautaki tena kuambilika, kwa sababu umefanya nini? Wewe umekuwa sasa, umekuwa. Wengine wanasema nimeshakuwa famous, najulikana kila sehemu, wanapiga nyimbo zangu. Wanapiga nyimbo zako, lakini ndani yako wewe hauko na wokovu. Kwa hiyo wewe ni daraja, wale wanabarikiwa, lakini wewe ni daraja. Maana wewe haufanyi kazi ya Mungu, unafanya kazi ya mataifa. Wafanye nini? Wabarikiwe mataifa, wafanye nini? Wakufurahie. Lakini Mungu mbinguni hakufurahii. Mungu mbinguni hapendezwi na wewe. Na ndio maana wengi wameanguka, na ndio maana wengi wokovu haiko ndani yao, kwa sababu ya kutokujitambua. Tunapokwenda kuwashauri wanajibu kwamba tunaendelea, ni muda wa maendeleo, sijui wanajibu tunaenda na wakati. Wakati huu utakukula siku moja, utajuta. Nini tufanye baada ya kujitambua? Namalizia hapa. Nini tufanye baada ya kujitambua? Danieli 1:17 inasema hivi: Basi kwa habari za hao vijana wane, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza, kinachotakiwa ufanye baada ya kujitambua na baada ya kujijua wewe ni nani, au baada ya kujua thamani yako mbele za Mungu, unatakiwa uchochee karama yako. Unatakiwa uchochee karama iliyomo ndani yako. Maana kuchochea karama sio kutumiwa, mnasema nini, ma challenge. Wengine wanafikiri kwamba nikiposti wimbo YouTube, nikitumiwa zile challenge, sijui wanaita ma challenge, watu wanaimbaimba vuma, yani kabinti kenyewe akajavaa hata kiheshima, kanavaa sijui tu masuruali twa kubana, twengine tunavaa uchi, tunakutumia video na wewe unaposti kwenye day zako, status zako, kusema kwamba watu wamebarikiwa na wimbo. Kubarikiwa na wimbo? Si wengine tungekuwa tunawaona wanatuvalia hata kanzu hizi za watu wa maombi, ndio tuone kwamba wamebarikiwa kweli. Yaani kamtu kamekuja kamevaa sijui nini wanaita lobeka. Kanavaa lobeka, kanaingia, kanaweka video kule, kanajirekodi, kana kutumia video na wewe unakaa unachukua ile video una post. Eti watu wanabarikiwa na nyimbo zangu. Hawabarikiwi na nyimbo zako, bali wanaendelea kupaka pepo kwenye nyimbo zako. Maana nyimbo zako hazibariki tena ni Mungu, ni wanadamu, ni watu wa Mungu, bali zinabariki mapepo. Na ndio maana yale mapepo ndio yanachukua mavideo na kuanza kukutumia kwamba tunabarikiwa huku sisi mapepo na nyimbo zako. Mtanichukia, lakini acha tuseme ili dawa ifanye kazi. Usifikiri mtu anakutumia video na ukafikiri labda ndo Mungu kamtumia. Pepo ziko kazini na zinafanya kazi kweli. Kwa hiyo umefanya wimbo mzuri, lakini Mungu hakubarikiwa, watu wa Mungu hawakubarikiwa, ila tu mapepo tumebarikiwa, tunakutumia video na tunakuwa wa kwanza kushare, Mungu akubariki, sijui wimbo mimi huyu kijana nampenda, sijui nini huyu dada. Umebariki mapepo, na mapepo baada ya kubarikiwa yanafanya nini? Yanashare kila kitu, sijui nini, na wewe nimebarikiwa, watu wanabarikiwa, niko na maviewers mengi, sijui nini. Ukiangalia viewers wengi wako ni mapepo, wanakujazia viewers ni mapepo, sio watu wa Mungu, na wala Mungu hafanyi kazi kwenye wewe kupata hizo viewers zako. Na ndio maana wengine mnapoona mapepo hayapo kazini kuwashabikia, mnafikia hatua ya kununua viewers. Mkiona mbona mapepo siku hizi hayatushabikii yale ambayo yanazoea kutushabikia, mnakwenda kununua viewers. Sababu ni kutokujitambua kwenye huduma mlizo nazo. Mnakuwa watu wa kufanya huduma na kuiga watu wengine, sio waimbaji tu na wachungaji makanisani. Tumepoteza watumishi wengi, waimbaji wengi, waumini wengi, ni kwa sababu ya kutokujitambua kwetu sisi wachungaji. Yaani utakuta mchungaji ameikalia madhabahuni kuhubiri vitu ambavyo si havilingani na wokovu na haviendani na wokovu ambao utaweza kuleta wengine kwa Yesu, bali anaikalia kuhubiri vitu vya kuiga. Fulani amezoea kufanya hivi na mimi nifanye hivi. Ole kwako, utadaiwa. Kondoo zangu wako wapi? Hey Bwana, nilihubiri na watu walikuwa wanabarikiwa. Hawakuwa watu walikuwa wanabarikiwa, hawakuwa watu wangu walikuwa wanabarikiwa. Ulikuwa unahubiri mapepo na ndo walikuwa wanashangilia kipindi ulikuwa unahubiri. Ulikuwa unahubiri mapepo na ndo walikuwa wanafanya vigeregere kipindi unahubiri, ila haukukuwa unahubiri watu wangu. Umepoteza watu wangu, utadaiwa. Ole wako unayekalia kuhubiri watu mambo ya kupotosha ulimwengu, unayechukua Biblia na kuigeuza. Umeambiwa kwamba Biblia ilivyoanza mwanzo na kufika mwisho, usiongeze wala usipunguze. Sasa unapochukua tafsiri tofauti na iliyoandikwa kwenye Biblia, unakwenda unatafsiri kwa sababu ya kutafuta vimasifa, uonekane yule mchungaji anakuwa anahubiri kama mchungaji fulani. Oh, haleluya! Mungu atuhurumie sana.
Yaani utasikia mtu anahubiri eti Wakristo wangu wananiambiaka mimi nakuwaka nahubiri kama Mugogo. Wakristo wangu wananiambiaka mimi nakuwaka nahubiri kama sijui Christopher Mwakasega. Sijui Wakristo wangu wanakuwa wananiambia mimi nakuwaka nahubiri kama David Mbanga. Sijui ake wale ni wao kama wao. Ni vizuri watumishi wako waseme unakuwaka unahubiri wewe kama wewe, sio unakuwaka unahubiri kama fulani. Kujitambua, uwe mtiifu, na ukitii mbele za Mungu, kizani kwamba utakuwa umenyenyekea mbele za Mungu. Tutakwenda kusoma, mtasoma au mtajisomea wenyewe kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:12 hadi 13. Mtakwenda kujisomea kwa urefu au kwa upana zaidi. Nasema kwamba lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni, mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo tunapokuja kushauri, msituchukie. Cha kwanza mnatakiwa mfanye nini? Mtambue jinsi tunavyojitaabisha kwa ajili yenu. Imagine leo sijaenda kazini kwa sababu nifanye huduma hii. Ninajitaabisha kwa ajili yenu. Alafu utakuja kunichukia, sawa nichukie, lakini dozi iingie ikufanyie kazi ndani yako. Kutii, tutii watumishi wanao, yani wengine unasikia akipigiwa tu simu anajua ni nani, ni mtumishi, ni mchungaji, ni nani, ni Chris, atakuja vya kunishauria. Ananibloki, unanibloki, sawa ni bloki, lakini nitakuachia ujumbe utausoma baadaye. Na wengine wa majirani watakufikishia ujumbe. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tusiwe wepesi wa kubloki watumishi wa Mungu. Wengine anafanya kusikia ni simu ya mchungaji, ni simu ya nani, ya mtumishi fulani. Fulani huyu anataka kuja kunishauria vyake vya nani hivi. Yaani wana bloki, wengine wanakata simu, wengine samahani mtumishi, nitakupigia baadaye, sijui nini, bado niko busy. Yaani anakwepa, anafikiri labda utakwenda kumshauri kufuatana na kazi mbovu wanazokwenda kuzifanya na kumtanguliza Mungu, kumweka Mungu kwenye vimadhambi vyao. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kizani kwamba wana wa Mungu, kikubwa zaidi sana ambacho ningetamani sana tujue siku ya leo na ambacho ningetamani sana tuishi katika huduma tunayokwenda kuifanya ni kujitambua katika huduma. Kwanza kabisa, ukijitambua katika huduma, faida kubwa au ya kwanza utakayokwenda kuipata, utaleta msaada kwa wengine, utaleta msaada kwa watu wa Mungu. Utakwenda kusoma hiyo kwenye kitabu cha Mwanzo 45:4 hadi 9. Utasoma Esther 4:18 hadi 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya pili, utakuwa na ujasiri wa kuwaambia watu habari za Yesu. Nilisema ile hapo nyuma kwamba kuna waimbaji hapa hata kwa siku ukienda kumuulizia akuambie nani verse biblique mbili tu, yani akwambie sijui, yani mwingine hajui hata Bwana ndiye mchungaji wangu. Mwingine umwambie kitabu cha Yohana Mtakatifu 1:1 inasemaje. Waimbaji wengine hawajui, lakini ukichunguza kwenye nyimbo zake hilo neno ambalo limeandikwa kwenye hiyo Yohana 1:1 utakuta kwenye nyimbo zake ipo. Jiulize sasa aliimbaimbaje huko kwenye nyimbo zake. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kuna faida utakwenda kuzipata katika kujitambua na kuwasogelea watumishi wa Mungu na kukubali mashauri na kunyenyekea mbele za Mungu na kuomba msamaha. Ukisha kuomba msamaha mbele za Mungu na kujua kwamba umekosa, madhaifu yako yakoje na yako wapi, na kuweza kutatua madhaifu yako, hiyo ni faida ya pili utakwenda kuipata. Utakuwa na ujasiri wa kuwaambia watu habari za Yesu. Lakini utakuta mtu ni mwimbaji lakini au ni mchungaji au ni mhubiri, ni mwinjilisti, anapokaa kwenye mastori na vijana, anapokaa kwenye mastori na wakina mama, yeye habari zake ziko tofauti na za Yesu. Huruma. Tatu, hutatenda dhambi tena. Hiyo tutaisoma kwenye Mwanzo 39 7 hadi 12. Bwana Yesu asifiwe sana. 4, hiko hatari kama hutatambua uthamani wa wokovu ulio nayo. Watu wengi wameufanya wokovu kama mpira wanaorusharusha huku na huku. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo utaangalia kwenye Mithali 11:12, kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe. Watu wanashikilia wokovu kama pete ya dhahabu iliyo kwenye nini? Pua ya nguruwe. 5, unakuwa na uwezo na mambo yote hata ya sirini. Unakuwa na uwezo, yaani hata unaweza ukafika kwenye sehemu baada ya kujitambua, unafika sehemu watu wanabarikiwa, hata kwenye Mungu yuko huko anabarikiwa, watu wa Mungu ndio wanabarikiwa, unafanya huduma, yaani hata mambo yaliyoko sirini unajua, hata yaani unafika sehemu haujawahi kusoma kitabu cha Yeremia, lakini watu wanakupiga swali, bwana, vipi kitabu cha nabii Yeremia sura ya 2 mstari wake wa 3 inasemaje? Yaani mambo ya sirini unayajua, ni mambo ya kiroho. Yaani haujafundishwa, haujapasoma, lakini Roho mwenyewe atafanya kazi ndani yako. Baada ya wewe kujitambua, utasikia mwenyewe, ile inasema Israeli walikuwa utakatifu kwa Bwana. Wanashangaa vipi huyu jamaa anakariri Biblia, kumbe hawakukuwa unajua hata hilo. Ile ni Roho wa Mungu amefanya kazi yake tu, kutambua mambo ya sirini. Ukiisha jitambua kwa wewe ni nani, utakuwa mwenye ujasiri, utakuwa mwenye kujiamini, utakuwa mwenye nidhamu mbele za Mungu, na utakuwa na mahusiano mazuri na watumishi wengine, utakuwa na mahusiano mazuri na waumini wako, utakuwa na mahusiano mazuri na waimbaji wenzako, utakuwa na mahusiano mazuri na maproducer wanao produce nyimbo zenu, madirector wanao direct video zenu. Mtakuwa na uhusiano mzuri baada ya kujitambua katika huduma mnazokwenda kuzifanya za Mungu. Tumtangulize Mungu mbele na maombi katika huduma zetu. Tukijitambua katika hilo na kunyenyekea mbele za Mungu, toba inafaa sana katika maisha ya Ukristo. Tusipotambua hilo, tutakuwa madaraja mbele za watu wengine. Na ni ole Mkristo au ulikuwa mchungaji au ulikuwa mtu unaitwa mtumishi, unaitwa daraja kwa watu wengine. Hiyo ni ole sana. Na hilo ni neno ambalo Mungu au Roho wa Mungu alitamani tuweze kujifunza jioni ya leo, kujitambua katika huduma tulizo nazo. Asante sana na Mungu awabariki. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana uishie mahali pa juu mbinguni, tunayo kila sababu ya kulisifu jina lako, maana uliendelea kuonekana kwetu kama ulivyokuwa mwanzo, ulivyokuwa Alpha and Omega. Ulikuwa pamoja nasi katika kila hatua. Tulianza huduma yako kama ulivyopangilia sisi kufanya siku ya leo. Tulibarikiwa nawe Jehova, ulitufundisha mengi. Basi achilia Roho wako Mtakatifu endelea kutufundisha mengi zaidi. Palipotoka haya Jehova, naamini kwamba utakwenda kupaongezea mengine, ili siku nyingine mtumishi wako asimame na aendelee kutufundisha neno nzuri kama ile la jioni ya leo. Asante Mtakatifu. Yeyote aliyekwenda kusimama kusikiliza neno hili na yeyote atakayekwenda kulisikiliza hata kupitia mitandao mingine, tunaamini kwamba Jehova atakwenda kubarikiwa, kwa sababu wewe mwenyewe utakwenda kulifundisha neno kwa mataifa yote, kama ulivyotutuma kwenda kwa mataifa mkalihubiri neno. Na ndiyo maana tunasimama madhabahuni siku ya leo tukisema, Bwana endelea kuonekana na endelea kutukuka. Naamini kwamba Roho wako Mtakatifu atakwenda kutenda kazi kupitia neno hilo. Ni kupitia jina tukufu la Yesu Kristo tunakwenda kuomba na kushukuru. Amen. Asante sana wana wa Mungu. Mungu awabariki. Tutakutanana siku nyingine kwa somo lingine ambalo Mungu au Roho wa Mungu anaendelea kutuandalia hapo mbeleni. Asanteni sana.